Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa leo, ikiwa ni siku yetu ya tano. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake na namna ambavyo amefanya mambo makubwa sana. Nacheka kwa sababu mambo mengine hata hayaelezeki, mengine hayasemeki. Najua bado hujaanza kuona testimonies ambazo tumepost, lakini tunataka tukimaliza maombi au ikifika siku ya 6 au ya 7 mwanzoni ndio tutaanza kuposti sasa shuhuda zote ambazo watu wamekuwa wanatushirikisha. Kuna vitu vimekufa kwenye nyumba za watu, kuna watu ambao walikuwa wanasimama kama miungu, watu wengine wamepata changamoto, wale ambao walikuwa wanajifanya wao ndio miungu kwenye familia, wengine walikuwa wanajifanya ndio miungu kwenye ukoo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vimepigwa na neno la Mungu linasema, tuliangalia jana alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Kwa hiyo kuna watu ambao wamedondoka, na kwa sababu ya kudondoka kwao basi watu wengine wamemuona Mungu. Kwa hiyo leo niko hapa kukutia moyo wewe ambaye unaendelea kufuatilia ya maombi, usiache kufuatilia, endelea kuomba na uwe na uhakika Mungu aliyefanya kwa watu wengine atafanya na kwako pia. Mungu aliyewasaidia wengine atakusaidia na wewe pia. Mungu aliyewaonesha wengine mwanga atakuonesha na wewe pia. Sasa niko hapa leo ikiwa ni siku yetu ya tano. Leo Roho Mtakatifu amesema kila mtu aombe maombi yake binafsi. Mimi nitakuwepo hapa kukuongoza kwenye maombi, lakini anataka useme wewe mwenyewe ni nani ambaye anakutishia. Kama kuna mtu ambaye unajua amesimama kama Goliati kwako, Amesimama kama Jezebel kwako, Amesimama kama Delila kwako, huyu mtu anakutesa, anakunyanyasa, hausikii raha. Yaani kwa yeye vitu anavyovifanya vinakunyima wewe raha, unataka Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema maneno mabaya kuhusu wewe, anakunyanyasa wewe, unamjua. Roho Mtakatifu amesema kuna unaowajua na usiowajua. Sasa wote unatakiwa uwataje mbele zake. Umwambie Mungu, mtu yeyote anayesimama kama madhabahu ya kibinadamu na mimi namjua na mwingine mimi simjui, hebu sema na mimi, hebu nisaidie Bwana Yesu, hebu niongoze Bwana Yesu, hebu nisaidie nijue kitu cha kufanya. Lakini mwambie Mungu atoke kwenye njia yako, Mwambie aondoke, kila madhabahu iliyoko iambie idondoke. Kila aliyesimama kwenye njia zako, anayezuia hatua zako, anayezuia nyayo zako, Mwambie Mungu yote anayesimama kwenye njia yangu, njia yake na iwe utelezi. Kwa sababu saa nyingine Mungu akufunulii kujua ni nani anayekuzuia, nani anatumiwa na nguvu za giza, kwa sababu utaumia. Sasa wewe ukiomba, omba ukiwa unajua kama kuna kitu kiko sawa na kuna madhabahu ya kibinadamu inayozuia, basi hiyo madhabahu ya njia yako. Nataka tuombe muda mrefu sana leo, tumwambie Mungu maneno, tumwambie Mungu kila mtu aliyesimama njiani. Kuna watu wengine, watu wamesimama wamekufungia huo mlango, tutaenda kupiga leo mpaka huo mlango ubomoke, manake sio ufunguke. Neno la Mungu linasema when Paul and Silas they were praising God, likatokea tetemeko, Likatikisa yale malango. Leo nataka tuseme maneno mpaka tetemeko litokee. Wewe ambaye umekuwa unafuatilia ibada, nilikwambia tetemeko ni matokeo ya malaika kufanya kitu kwenye ardhi, na nikakwambia ndio kitu ambacho kitatokea kwenye ibada. Lakini kabla tujafika kwenye ibada, nataka kwanza tuanze kufanya practice. Nataka usome na mimi Isaya 60 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Unanielewa? Wale watu waliokutesa wewe, tena sio wao peke yao, wana wao. Manake kama aliyekutesa hata kama ameondoka, uwe na uhakika waliobakia nyuma yake wanatakiwa kuja na kukuinamia. Na neno la Mungu linasema, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israel. Manake majina yote waliokupa wanatakiwa wayafute, maneno yote waliosema wanatakiwa wayafute. Wanatakiwa wale waliokudharau wanasema wewe ni nini, kama ambavyo Goliati alikuwa anamdharau Daudi, lakini mwisho wa siku wale Wafilisti waliowatesa wana wa Israeli walipigwa na ilikuwa kitu kibaya, na waliwadharau wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, manake they will come and bow. Sasa ni nani ambaye unafahamu anatumika na nguvu za giza and she or he is proud, anaona ni sawa tu. Kuna mtu mimi alinitumia ushuhuda nafikiri jana, akaniambia kwamba alikuwa anadaiwa deni la 800,000. Na huyo mtu akamsema mno maneno ya ajabu. Na sio kwamba alikuwa hataki kumlipa, alikuwa hana uwezo bado wa kulipa. Akamchukua akampeleka kwa mwanasheria. Yeye akaomba yale maombi, akamwambia Mungu, unanitazama mimi, naomba huyo mtu aliyejisimamisha kama madhabahu ya kibinadamu, Aende apigwe na hili jambo lisitokee. Sio kwa sababu hataki kumlipa deni lake, lakini matusi aliyomtukana na deni jinsi lilivyo, na sio kwamba alikuwa amekataa, ile kitu kilikuwa kimesimama vibaya sana kwenye ulimwengu wa roho. Akanitumia message msichana akasema, mama, nimeshangaa sana. Baada ya kuomba yale maombi nikaondoka nikaenda kwenye hiyo kesi, yule mtu hajatokea. Message yapokea, jibu wala simu apigi. Ikabidi mpaka msichana watu ajiondokee tu. Sasa ni nini Mungu alichokifanya? Ule ujeuri aliokuwa nao uliishia njiani. Ule ujeuri aliokuwa nao haukuweza kuendelea kwa sababu alipigwa, kile kitu chokuwa kinamsupport nyuma yake kilipigwa kikamwachia. Sasa leo hichi ndio kinachotakiwa kitokee tunapoenda kuomba. Tunapoenda kumwambia Mungu tunaomba utusaidie. Tunapoenda kumwambia Mungu shughulika na hichi, shughulika na kile. Kila mtu unajua ni wapi ulipokwamia. Unahisi kabisa inawezekana nguvu za giza zimesimama na zinatumia wanadamu, kwa sababu kama Mungu anatumia wanadamu kama makuhani, na shetani anatumia pia watu wake kama madhabahu za kipepo. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu. Tutakapoenda kuanza kuomba, mwambie Mungu akusaidie wapi. Sema prayer point yako personal. Mimi nitaomba na wewe kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataniongoza. Na baada ya maombi haya, maombi yote uliyomwomba Mungu atakuwa amekujibu. Tutaenda mbele za Bwana, tutamwambia Bwana tunaomba utusaidie kwenye hili. Bwana naomba unisaidie kwenye hili. Huyu mtu amesimama kama mtesi wangu. Kama unajua ulifanya makosa ukasababisha huyo mtu asimame kama mtesi, tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya rehema. Lakini baada ya hapo Mungu akutetee katikati ya adui zako. Huu ni mwezi wa kupendelewa mbele na katikati ya adui zako. Adui zako atakuona ukiwa unapendelewa. Adui zako atashangaa ukiwa unapendelewa. Adui zako atasema, ha, kweli huyu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika katika kila jambo ambalo utaliomba leo utauona mkono wa Bwana. Sasa nataka mahali popote ulipo, nyoosha mkono wako juu tunapoanza kwenda kuomba maombi haya. Kumbuka nikiwa ninaomba na wewe unaomba, mwambie Mungu unachokitaka, na nguvu za Mungu nimeona zitafunika watu. Kutakuwa na roho ya maombi ambayo itakubeba na itakusaidia sana kwenye kusukuma hilo jambo. Wengine hata ulikuwa uneni kwa lugha, utashangaa leo unanena kwa lugha. Wengine hata ulikuwa usikii sauti ya Mungu sawa sawa, leo Mungu atasema na wewe. Chochote anachokuelekeza tii. Chochote atakachokuambia fanya, fanya. Akikuelekeza kutoa sadaka, toa. Akikwambia funga, funga. Akikwambia usiende mahali fulani, usiende. Akikwambia mkate fulani, usiwe na urafiki naye, mkate. Akikwambia nyanyuka, nenda kaombe sehemu nyingine, nenda. Akikwambia nyanyuka, tembea, zunguka. Fanya kila anachokuelekeza, kwa sababu kufanikiwa kwako kuko kwenye kufata maelekezo yake. Sasa inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa ya kushughulikia madhabahu zinazoitwa wanadamu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umeamua kutuhudumia siku hii ya leo. Asante Bwana kwa sababu umesema tuje mbele zako na tuseme mambo yetu ili tupate kupewa haki yetu. Lakini pia Mungu umesema na sisi ya kwamba wana wa watu wale waliotutesa watakuja na kutuinamia, na wale waliotudharau Bwana watajiinamisha hata chini ya miguu yetu. Nao Mungu amesema, umesema watatuita mji wa Bwana, Sayuni wa mtakatifu wa Israel. Baba, nami nakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya kila kazi ambayo umewapa watoto wako, kwa ajili ya kila biashara ambayo umewapa. Rando mande kebredebo shakataya. Asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa ajili ya mahusiano yao. Baba, kila mmoja leo anakuja akileta changamoto zake mbele zako. Yendo ramashanda brede rakoko manda brede rebebebe shanda brade. Wengine Mungu, madhabahu za kibinadamu zimewatupia magonjwa. Wengine Mungu, madhabahu za kibinadamu zimefunga mipaka yao. Yakamanda brede bobosa, hawasogei mbele e Bwana, wanarudi nyuma na kurudi nyuma. Wengine Mungu hata hawajui nini cha kufanya, wanaendelea vibaya. Yenda mashanda kabade rebebebe shata bradizo yendo masakataya. Wengine Mungu amekata tamaa kabisa, wanaona kwamba kesho ni ngumu, afadhali ya jana. Wengine Mungu alishasemeshwa maneno ya kwamba hawatakaa wasogee, wanaamini maneno kuliko neno lako. Wengine Bwana biashara zao zinakaribia kufa, maana hawaoni wateja, na kuna watu waliwaambia hautakaa upate mteja. Yenda mashanda. Wengine walipata uvamizi kwenye ndoto e Bwana, yakamande brede. Kila wakati wakikaa wanaona wanarudishwa nyuma, wanaona wanarudi sekondari, wanaona wanarudi kwenye maisha ambayo sio halisi. Yana mande brede bo sanda kabade. Baba, wengine wanakuja kwa sababu hawaelewi cha kufanya kwenye ndoa zao.
Zao imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wengine Mungu ni divorce zimewakuta, wengine Mungu alizalishwa wamekimbiwa, wengine Baba waliingia kwenye misiba na watu waliwaambia kwa sababu ya huo msiba hautaona neno lolote jema likitoka kwako. Lakini Mungu, nani kama wewe ambaye unajua uhalisia? Nani kama wewe ambaye ulimtuma mwanao akaja akafanya kazi ya msalaba, e Bwana, ili kila goti lipigwe, ili kila neno lifutwe, ili kila sheria itenguliwe, e Bwana, na neno lako lisimame, na neno lako lisimame. Utamanda rama shende brede usiku wa leo, e Bwana, sikia sala za watoto wako, sikia maneno ya watoto wako wanaokulilia wewe Bwana, ambaye uko juu ya kila madhabahu, wanakulilia wewe Bwana ambaye uko juu ya kila mwanadamu. Yena mandere bredebo sanda kabade rababababa shakataya yekoriande rabredebobo shanda bade. Baba, ninakushukuru maana wanapokupazia sauti zao, wewe ni Mungu unasikia, wewe ni Mungu unasikia. Kila madhabahu za kibinadamu zilizosimama kwenye njia zao, natamka watu wanatoka njiani, natamka hivyo vikao vinafutwa njiani in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu za kibinadamu zilizosimama kwenye kazi zao, wengine ni kwenye mahusiano yao, wengine ni kwenye afya zao, yana mashendere bobo rikomanda ramashende bebe rakokoko manda ramande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rakamanda rebebebe shaka rakamanda rebebebe sikataya. Naona malaika wakipita kila nyumba, rama mama shanda brade, na wakiandika hayo maombi unayosema yende rema shanda brade, maana wako tayari, wako tayari kuyapeleka mbele za Bwana. Rekoko shanda brade riba baba baba shakataya. Wengine nguvu za Mungu zimewafunika. Rikokoko shanda ramande riba baba baba shakataya. Baba, hiyo aibu iliyotamkwa haitakuwa juu yetu, aibu iliyosemwa haitakuwa juu yetu, fedhea walizosema hazitakuwa juu yetu. Rikanda rabade, rikanda rabade, hadi kwenye huduma e Bwana yakanamande rebebebe shakata rebebebe shanda ramasende kebrede, hadi kwenye biashara zao e Bwana, hiyo aibu ya kufunga hiyo biashara, hiyo aibu ya kutokuuza, ienda mande, ienda mande. Kila mkono wa binadamu uliona nguvu za giza nyuma yake na unasimamia hayo mauzo, unayaua hayo mauzo. Rikokoshina manda rebebebebe shanda kabade, na kata hiyo mikono ya kipepo. My God, my Lord, nakata hiyo mikono ya kipepo. Rendo manda kabade riba baba baba shanda rebebebebebe shakataya yanda ramasende bredizo yekokoko shatamande rebebebebebe shakataya. E Bwana, yendo ria mashanda nakuja mbele zako yekorianda rabrede. Baba, utuponye na adui zetu. Baba riako shanda uinue yokomanda rabrede, uninue, uinue watoto wako e Bwana, yekoko shanda brade, uinuke juu yao wanaoshindana nasi e Bwana, yanda rama mama mama, utuponye e Bwana, na kila anayefanya maovu juu yetu utuokoe, na watu wa damu waliokusudia kumwaga damu Baba ukatuokoe. Yendo mashete brede, kila anayeotea nafsi zetu e Bwana ututoe yekokomanda, maana Bwana wao wanajiona ni wenye nguvu na wametukusanyikia e Bwana, na sio kwa sababu tuliwakosea, na sio kwa sababu tuna hatia nao, lakini bila kosa e Bwana wao wameenda mbio, wao wamejiweka tayari. E Mungu wa wokovu wangu, e Mungu wa wokovu wangu, uinuke, uamke, utazame, uone. Wewe Bwana wa majeshi, wewe Mungu wa Israel, uamke e Bwana. Yenda ramashanda rabobobobo, walio kwenye viunga wakijiandaa kutumaliza e Bwana, usirehemu uovu wao. Rekokoshandaramande, wewe Mungu wa nguvu zangu, wewe Mungu wa baba yangu, wewe uliye ngome yangu Baba, ninamleta kila mtu anayesikiliza. Tumekungoja wewe, tumekutumaini wewe, rando manda blade, maana wewe ndiye ngome Bwana, yendori ya masika, wewe ndiye fadhili Bwana, yekokoshanda mande rebosaka, wewe ndiye utaitutangulia Bwana, wewe ndiye unaitutetea Bwana.
Nasi mfalme wa amani tumesimama tena mbele zako. Yendoria masakataya Baba, ukatete na kila anayeteta nasi, ukapigane na kila anayepigana nasi. E Bwana, usimame mfalme, utusaidie. Wewe uliyemwinulia Israel Daudi, wewe uliyemwinulia Israel Danieli, ukasimame e Bwana, ukasimame e Bwana, utuinulie msaada wako, usinyamaze kutoka hemani pako e Bwana. Tumekulilia wewe asubuhi, tumekulilia wewe mchana. Sikiliza haja za mioyo yetu. Yendoramanda kabade rikokoshanda ramaya yendoria sonda baye, machozi yetu e Bwana tumeyamimina mbele zako Baba. Wao wana nguvu, wao wana connection, wao wana watu, lakini sisi tuna wewe Bwana, sisi tuna wewe Jehova, sisi tuna wewe jemedari wa vita. Wewe usiyeshindwa, wewe usiyepoteza pambano, e Bwana. Yendorikatae Baba, wanazitafuta nafsi zetu Baba, warudishwe nyuma, wafedheheshwe rikoko na manda, wakawe kama makapi e Bwana, rikoko shandaramaya. Baba, wanataka njia zetu ziwe giza, lakini leo hii tunasema njia zao zitakuwa giza e Bwana, njia zao zitakuwa utelezi, wakileta mabaya hayatatukuta, hayatatupata. Walipofikiri tupo, wakija tena hawatatukuta mfalme, hawatatupata. In the mighty name of Jesus. Yendoria masakataya, walipanga uharibifu e Bwana. Tulale tuamke tukiwa hatupo, tulale tuamke tunaumwa, tulale tuamke tumeachwa, tulale tuamke wakiwa wametunga sheria. Lakini Mungu, mimi ninasema uharibifu na uwakute kwa ghafla, uharibifu na uwakute kwa ghafla. Kila wavu walioutega uwakute wao wenyewe, uwakute wao wenyewe. Na mashende brede kosaya na mande. Baba, wengine tuliwatendea mema wakatulipa mabaya, wakisema wao ndio wao, hakuna cha kuwafanya, wakasimama kama nguzo isiyotikisika. Lakini huko wewe e Bwana, waliotulipa mabaya badala ya mema, Mungu kafanye sawasawa na makusudi yako. Riko shanda bredebo sakataya, maneno yao Bwana ambayo hayana amani. Ofisini wanatutishia, barabarani wanatutishia, kwenye biashara wanatutishia, kwenye mahusiano wanatutishia, tukilala wanatutishia. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunatamka walivyovisema, wataibishwa wenyewe, watafedheshwa wenyewe. Wote wanaofurahia hali mbaya, wote walioipanga hali yangu iwe mbaya, in the mighty name of Jesus, aibu itakaa juu yao wenyewe, fedheha itakaa juu yao wenyewe, wote waliojikuza e Bwana. Rikomanda ramasende brede kotaya rakoko shanda ramande. Endelea kuomba, usinyamaze mwana wa Mungu. Rikoko manda ramasekete, mwambie Mungu ni wapi shetani alionekana anaweza na wewe ukaonekana umeshindwa pamoja na Mungu wako. Daudi akasema umetujia na farasi, lakini sisi tumekujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Hawakukutukana wewe, walimtukana Bwana. Napeleka hii kesi mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ona walichosema. Mwambie Mungu, ona ninavyoaibika, ona wanavyosema ya kwamba mimi ni mlokole lakini sijaolewa na sitaka niolewe. Usilie peke yako, wekeza mbele za Mungu, endelea kuomba, usinyamaze. My God, my Lord, rianderebobobo shandaramande. Wewe Mungu unayepita kwenye kila familia, wewe Mungu unayepita kwenye kila familia, yenda riamande kebrede yanda ramasende brede. Wewe Mungu unayeweza kufanya makubwa, e Bwana, unayeweza kuponya, tuponye tena na leo, tuokoe tena na leo, tusaidie tena na leo, mfalme wa amani. Oriaka rende rikosika taya, wewe horianda riamasende kebrede, wewe rekokoshianda, sikia sauti ya maombi ya watoto wako Baba. Rikoko ramande rimonda ramande, wengine wanaumwa na wameambiwa wanakufa. Baba, ninatamka mauti haitakuwa juu yao. Wengine wamefunga biashara, wengine hawauzi biashara, hawajui cha kufanya, lakini watu waliwaapia kwa maneno, hata wengine hawajui kama waliapiwa, lakini Roho Mtakatifu, unajua kuna maneno yaliyosemwa yandere momomo shanda nana mashendere bobobobosika, ninafuta hayo maneno rekokota ramanda rikoko shende brede yendere bobosa rikoko manda rebebebebesaka yendaria mandere bobobobo shanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yakanda ora mama mashanda rekeke na mande ribabababa shakataya, katika jina la Yesu. Wewe Mungu sikiaye kuomba kwetu, wewe Mungu sikiaye kuomba kwetu, umetusikia tena na leo e Bwana, umetujibu tena na leo e Bwana. Kuna ambao Mungu amekwisha kuwaponya, kuna ambao Mungu amekwisha kuwatengeneza. Mwingine ulikuwa una roho ya uchungu, nafikiri Mungu hakupendi. Nina neno ya kwamba Bwana anakupenda na saa hii utauona mkono wake. Asante mfalme wa amani. Nataka uende mbele za Mungu ukaseme neno la shukrani mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho ulichokuwa unakiomba. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu ninajua umefanya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunasema asante kwa ajili ya prayer point ambazo tulikuwa nazo siku ya leo. Asante Bwana, maana maombi hayo tutayaona majibu yake. Asante e Bwana, maana hatutafedheheshwa. Wanaosubiri tudondoke hawataona, hawatafurahia Bwana. Wanaosubiri tuishie njiani hawataona, waliotitishia wakisubiri tutishike hawataona. Lakini kwako e Bwana tutakuwa miti ya haki, lakini kwako e Bwana tutakuwa mbegu njema. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi uliotupa ya kuja kusema na wewe. Na wewe ni Mungu ambaye tukija mbele zako unaturehemu na unatujibu. Rina mande brede koshandera mande rebobobobo saka. Asante Jehova Shama, asante Ebeneza, asante Adonai. Maana wewe ni Alpha na wewe ni Omega Bwana. Umetujibu na umesikia. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu. Mwingine kama unasikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya na ninamuona akiwa anapita nyumba kwa nyumba, na ninaona taa zikiwa zinawaka ndani ya nyumba za watu. Namuuliza Roho Mtakatifu maanake ni nini? Ananiambia mwanga unaingia kwenye nyumba zao. Maanake hicho ulichokiomba amekujibu. Maanake Roho Mtakatifu alipokaa juu ya maji kwenye mwanzo, aliposema let there be light, ule ukiwa uliondoka, lile giza liliondoka. Anawasha taa kwa sababu hivyo vitu vibaya vinaondoka, magonjwa yanaondoka, vitu vilivyokuwa vimeshindikana vinaondoka. Waliosimama mbele yako watakuwa kama si kitu kwako, waliokuzuia watakuwa kama si kitu kwako. Yendo amande kebre de bobo shina manda. Asante mfalme wa amani, asante Ebeneza, asante Jehova Nisi. Maana msichana huyu aliyefikiria ataolewa, Bwana unampa ndoa njema. Yule mwingine aliyesema ofisini unamrudisha akae salama. Yule mwingine ambaye uchawi umemsumbua leo ni mwisho. Aliyekuwa anaota ndoto mbaya leo ni mwisho. Aliyekuwa anashindwa na magonjwa, Mungu unamponya. Kisukari inaondoka, HIV inaondoka, nyama bawasiri zinaondoka, fibroid zinaondoka. Oh Baba, asante kwa uaminifu wako, mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa amani. Asante Bwana. Mungu anajibu maombi yetu popote unaposikiliza. Hori ande bradizo, maana bahari ya kutii, oh, milima yatetemeka. Yes Lord, kwa sauti yako tu, my God, muumbaji wa vyote. Huu ni wimbo nausikia moyoni mwangu, manake kila kitu kinatii, manake kila kitu kitatii. Rana mandere brede bobo shaka, manake kila kitu kitatii. Rianda hadi situation yako itatii. Andara mama mashandere bondara brede yakori anda riamoshinda brede bobo sandarama. Hebu endelea kumwambia Yesu asante. Naona nguvu za Mungu zimefunika watu. Rikoko nana mandere bredeko Yesu, asante kwa kupita kwenye mama yule aliye mjane na unamtengeneza. Asante kwa kupita kwa msichana yule aliyekuwa ameshindwa chuo na unamtengeneza. Rienda rakuku nenemaya. Baba, hakuna binadamu atakayesimama tena mbele yetu. Oh Baba, ikoriande brede boya na mandara boya. Hebu mshukuru Bwana. Ninaona hadi wale wabaya uliokuwa wajui wanaondolewa na Bwana. Uliokuwa usindiki.
Sauti, mwambie
Maisha hayatakushinda tena mwanangu. Maisha hayatakuwa magumu tena. Kuna kitu kimetolewa kwenye njia yako. Oh Baba, oh Baba, oh, oh, oh.
kwa jina lako Bwana wangu.
Kwa jina lako Bwana wangu. Yes, mabaya yote. My goodness. Ikoria.
Mwisho, sijaona kama wewe, mwambie tena, sija.
Pale popote ulikomwabudu Bwana pamoja na mimi. Iye ndani yako sinikima. Ewe mfalme, ona maya na rakota. Kuna msichana ulikuwa una upele unakauka, naona malaika wakiwa wanapitisha bandage unakauka. Iye ndani yako sindi kibrede.
Twende sasa, umumoja tangu mwanzo, sote pamoja.
Humo moja tangu mwanzo unapita na mawazo. My God, my God. Maarifa yako Bwana ni makubwa, ni makubwa kuliko adui zetu.
Moja tangu mwanzo.
Maarifa yako wewe umekuwa kimbilio, hatujaona kama wewe. Ona na maya ikalia ndani yako sikatai. Humu moja tangu mwanzo unapita na mawazo. Mungu anapita kwenye nyumba yako. Hiyo kandirikota ya Baba,
Kimbilio la wanyonge wote
kimbilio la Aisha Rianda Ramandere. Naona malaika wakiweka vituo kwenye nyumba za watu. Yesu, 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 Yesu.
na kutii Bwana.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu.
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako?
nini Bwana wangu, yote unaweza.
Yote unaweza, muumbaji wa vyote.
Muumbaji wa vyote, tena bahari ya kutii,
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. My God, nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako?
iliyo ngumu kwako,
Yote unaweza.
muumbaji wa vyote.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi ambacho ametupa, kwa ajili ya session ya maombi. Uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana, na Mungu amefanya sana, na kuna vitu ambavyo tutaviona vikitokea kwenye uhalisia. Nataka nichukue nafasi hii nikushukuru wewe ambaye umekuwa unaendelea kushare hizi maombi ambayo tumekuwa nayo, na leo pia ninajua kuna kitu ambacho Mungu amefanya tayari, na nataka nikupe namba zetu za simu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako, lakini pia kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo unataka tuendelee kumsihi Mungu pamoja na wewe, lakini pia kwa ajili ya vitu vingine vyote ambavyo unajua Mungu amefanya na unataka kutuma ushuhuda wako. Namba ni 0717 047 067, 0717 047 067.
Kwenye nyumba za watu kumetanda uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kama unasikia kuendelea kuomba, endelea kuomba, na mimi pia nitaendelea kuomba baada ya hapa, lakini nataka pia nikukaribishe kwenye ibada itakayofanyika Kiramu tarehe 27 mwezi huu wa 11. Kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5 tutakuwa na session ya one to one. Itakuwa naweka mikono kwa ajili ya kila mtu ambaye ana changamoto mbalimbali, lakini mwingine unasumbuliwa na madeni, addiction, na wanafunzi wote wafike kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5. Kuanzia saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa na session nyingine. Oh my God. Kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kusaidiwa kwenye uchumi, they need divine helpers kwenye uchumi. Na nikasema kuna vitu viwili Mungu amesema na mimi nikuelekeze. Kuna wanadamu, lakini pia kuna divine helpers ambao wanaitwa malaika. Sasa hivyo vitu vyote viwili, hata kama umewahi kusikia, just come, kwa sababu Mungu amenipa neno na kuna vitu amenielekeza. Siku hiyo we will be releasing special angels kwa ajili ya uchumi. Watu wengi hawafahamu, kwa hiyo wale malaika wanashindwa kuingia kazini, lakini ameniambia niseme na wewe, na ni kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Na baada ya hapo tutaingia kwenye ibada ya mchana ambayo tuta finalize kitu ambacho Mungu amekuwa anakifanya mwezi mzima, na tuta finalize kwa kuomba kwa pamoja, na tutakuwa na session nzuri ya neno, session nzuri ya shuhuda. Na kama unaweza kubeba sehemu ya ardhi yako, njoo nayo, kwa sababu tutashughulikia pia kwenye eneo la ardhi. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana, na kusii baada ya hapa endelea kuomba, endelea kumwabudu Mungu, kwa sababu kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Mungu akuponye katika kila eneo. Nataka nikwambie hakuna madhabahu inayoitwa mwanadamu itakayosimama mbele yako. Wewe umebarikiwa na hakuna atakayekulaani. Unaweza ukatufollow kwenye social media zetu ambao ni Minister Mocky kwenye TikTok, kwenye Instagram na kwenye YouTube na kwenye Facebook ni Minister Mocky. Mungu akubariki sana na tutaonana wakati mwingine.